Bana, ukisikia uba limekolea ujue kwamba uba limekolea na limemkolea nani? Limemkolea mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kaal, na kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kutoka kwa mrembo ambaye anafahamika kama BRIANA. Kama umesahau kidogo, iliweza kugundulika kwamba mrembo BRIANA ndiye mtu ambaye yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi baada ya mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi kushare video akiwa na mpenzi wake HARMONIZE huko Dallas, Texas nchini Marekani, katika ukumbi wa Dallas Mavericks walipokuwa wakishuhudia mtanange wa ligi ya NBA kati ya Dallas Mavericks pamoja na New Jet ambao ulipigwa usiku wa kuamkia siku ya tarehe 23. Sasa ikumbuke kwamba wawili hao ambao wanaonekana wakiwa wenye furaha waliweka wazi uhusiano wao kwa mara ya kwanza mwishoni mwa wiki iliyopita. HARMONIZE kupitia katika Insta yake aliandika, "I finally have the woman of my life." Hatimaye niko na mwanamke wa maisha yangu, ndicho kitu ambacho alikiandika mtu mzima Jeshi. Sasa mrembo huyo ambaye anafahamika kama BRIANA mwenye umri kati ya miaka 22 mpaka 25 anatajwa kuwa ni modo na ni balozi wa kutangaza mavazi, huku mambo mengine akiwa ameyaweka kuwa ni mambo yake private au mambo yake binafsi. Kama umesahau, tetesi za HARMONIZE kuwa kwenye penzi la na mrembo huyo zilianza kuvujisha na HARMONIZE mwenyewe kupitia katika Insta story yake, na hii ilikuwa ni tarehe 13 baada ya kuposti picha ya mkono wa mrembo huyo akiwa ameshika picha yao na akaambatanisha na maneno ambayo anasema "What a memory." Bosi huyo Konde Gang hakuishia hapa, aliposti pia ujumbe ambao aliandika "I finally have the woman of my life", kwa maana hatimaye nimeweza kumpata mwanamke wa ndoto zangu au wa maisha yangu. Katika kutilia mkazo juu ya mahaba yao, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kaal siku ya Jumatatu ya Novemba 15 aliweka wazi mpango wa kuweza kumfollow kila mtu na kuweza kuendelea kumfollow tu mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Mwingine mtu mzima BRIANA TZ akiwa ni msichana wa pili mwenye asili ya kizungu kuwahi kudate na mtu mzima HARMONIZE. As you know kwamba HARMONIZE alishafunga ndoa na mwanadada ambaye alifahamika kama Sarah Michellot ambaye ndoa yao ilikuja kuvunjika mwaka 2020. Sarah Michellot ambaye alikuwa na asili ya kizungu lakini pia alikuwa anatokea katika nchi ya Italy. Sasa this time around kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kuhappen kwa upande wa BRIANA pamoja na HARMONIZE. Nataka nikusogeze na kila kitu the way ambavyo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, tunaona maandishi ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakumbuka kwamba tushajengwa na familia yetu ya media na zile mfuatilizo zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa Elly Media, kutokana na kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile mfuatilizo zote kale ambazo zinafanya power from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima BRIANA TZ tunamtegemea kuwa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba mtu mzima Ibra ameshakuhakikishia kwamba mtu mzima BRIANA atakuwepo katika show yake ambayo anaifanya inafahamika kama Ibra Homecoming, ambayo anaifanya siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 2021, na ameweza kumweka BRIANA kwenye zile post ambazo zinaonyesha watu ambao watakuwepo na Ngwanda sijaona, na akaandika "I can't wait to see my new mother", akawa ametag BRIANA TZ akasema live in na Ngwanda sijaona, na itakuwa ni siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 2021, akawa ameweka emoji za fire. Unaweza kuona the way ambavyo ni mmoja kati ya watu ambao wanaendelea ku take over kwenye game, na kikubwa pia BRIANA TZ tutamuona hapa kutokana kwamba HARMONIZE siku mbili zilizopita aliweza kuweka Insta story, na katika Insta story hiyo aliweza kuandika maneno ambayo yanaashiria kwamba yeye pamoja na Zuu ambaye ndiye mwanae wamemiss sana mtu mzima BRIANA TZ raia wa Australia, kwa maana hiyo aweze kuja ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Katika press conference ambayo HARMONIZE aliifanya siku ya tarehe 18 Novemba 2021, na press conference hiyo aliifanya katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kitu ambacho alikisema ambacho kimemfanya yeye aweze kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada ambaye ana asili ya kizungu ni kutokana na the way ambavyo amekuwa akiogopa kwamba mwanadada ambaye anaweza kudate naye mwenye asili ya kibongobongo ni rahisi sana kuweza kutumiwa na upande wa pili, kwa maana ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sioze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wangependa kumuita Nasibu Nyange, wengine wakipenda kumuita majina mengi kibao, kwamba huenda wakawa wanamtumia kwa namna moja ama nyingine, wakawa wanamtumia kumwachanisha na mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Sasa ndiyo maana aliamua kuchukua mwanadada ambaye anafahamika kama BRIANA na kuamua kuwa kwenye mahusiano yake ya kimapenzi akiwa ni ex, I mean akiwa ni girlfriend wanne kwa HARMONIZE toka aanze uhusiano na Jacqueline Wolper, lakini baadaye akaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Sarah Michelle, lakini baadaye akaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Kajala, lakini pia akaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima BRIANA TZ. So let us well and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayaona, utayabonyeza na kisha yabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakupa uhakika wa kuwa tayari ushajiunga na sisi. Speaking of Jeshi Tembo, siku ya tarehe 5 Novemba aliachia album yake ambayo inafahamika kama album ya High School. Ni moja kati ya album ambazo zina takriban nyimbo 20 na nyimbo zote zinaweza kufanya poa, lakini tayari ameshabahatika kuachia video moja kutoka katika albamu hiyo ambayo ni video ya wimbo namba 2 ambao unafahamika kama Outside, na ngoma hii mpaka nazama mitamboni imepata zaidi ya viewers 870,000 huku ikiwa imeshutiwa na director kutokea nchini Nigeria ambaye anafahamika kama TG Omol, au wengi wakipenda kumuita Thank God Omol, ambaye ni mmoja kati ya madirector ambao wana ushawishi mkubwa nchini Nigeria. Kwa hiyo nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaendelea ku happen kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kaal all the way from Mtwara, Tanzania, na tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea this time around. Sasa nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropishia maoni yako kwenye comment section as I told you before, lakini ni moja kati ya watu ambao wanategemea kufanya show siku ya tarehe 23 Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na itakuwa ni kwenye kuadhimisha wiki ya Nenda kwa Usalama. Mgeni rasmi atakuwa rais wa awamu ya sita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ndiye atakayekuwa mgeni rasmi. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba siku ya tarehe 26 ataenda sehemu ambayo inafahamika kama Dubai, na itakuwa ni kwenye One Africa Music Festival Inter Switch ambayo itafanyika Dubai siku ya tarehe 26. Tarehe 27 HARMONIZE atafunga vilago mpaka Freetown, mji mkuu wa Sierra Leone, kwa ajili ya show ambayo inafahamika kama Eco Festival. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanakitegemea, wanasubiria kuona the way ambavyo HARMONIZE ataweza kuturepresent vizuri ndani ya mipaka ya Sierra Leone, lakini ndani ya mipaka ya Dubai pia, kama ambavyo alifanya kwenye matamasha kama Afro Nation Festival na pamoja na One Africa Music Fest ambayo ilifanyika Brooklyn, New York, na ilikuwa ni tarehe 1 Oktoba 2021. So let us well and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea maoni yako kwenye comment section. I got no more words but what I can say, I do say thank you for each and everything na sign out. Boom shakala.